Mtazamaji wa Wajina TV, leo nakuletea update nyingine tena, ikiwa ni kipindi cha mtaani. Nimepata wasaa kutembelea shule ya msingi Nyansha ambapo kuna mwalimu mkuu ambaye always huwa anakimbia kilomita 10 hapa na mjini, anakimbia na wanafunzi ambao ni watoto wadogo, watoto wa shule. You know kwamba wanakimbia kwa staili gani? Unajua wanaimba nyimbo gani? Sijui ni kwa nini siku ya leo mimi nashangaa. Mtazamaji wa Wajina TV, kuna wanafunzi wanakimbia mchaka mchaka. Watoto mambo? Hao ni wanafunzi ambao wanakimbia mchaka mchaka. Mchaka mchaka imekuwa ni zoezi ambalo lilikuwa likifanyika katika kipindi chote ambacho tulikuwa tukisoma shule kuanzia primary. Hope tutakuwa unakumbuka mchaka mchaka ni nini. Hawa ni wanafunzi lakini wana vipeperushi. Sijajua vipeperushi hivyo vimeandikwa jina gani. Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV. Behind the camera nipo naye Kax Forili.
Woyo woyo. Woyo woyo. Morale. Woyo woyo. Morale. He moto moto. Moto wetu. Ya wananyasha. Moto. Ya tumeuwasha. Komando. Komando. Komando.
Hebu niambie hilo bango liloshika linaitwaje?
TAKUKURU.
TAKUKURU.
Ndio.
Kwa nini TAKUKURU?
Ngo tunakataa rushwa.
Aise, mtazamaji wa Wajina TV, bango linaandikwa kwa herufi kubwa TAKUKURU PCCB. Kataa rushwa, jenga Tanzania. Piga simu bure 113.
Kauli mbiu yetu 2021 inasemaje? Tena sio bodaboda pekee, wasema ni jukumu langu. Sio kwa ajili ya bodaboda pekee, ni jukumu langu. Sio kwa wakulima, ni jukumu langu. Sio kwa wafanyakazi, ni jukumu langu. Kwa askari, ni jukumu langu. Ni jukumu la nani? Langu. Na Wajina amechukua, ameweka. Na Gaddafi amechukua, ameweka. Afande wetu amechukua, ameweka. Sasa tunaenda huku sawa. Na Wajina amechukua, ameweka. Na Wanyasha amechukua, ameweka. Kasulu wote wanachukua, wanaweka. Msambala
Anachukua, anaweka.
Na Wanyasha
wanachukua, wanaweka.
Twende tena.
Wanachukua, wanaweka.
Hapo hapo.
Wamechukua, wanaweka.
Tena tena.
Wanachukua, wanaweka.
Tena tena.
Wanachukua, wanaweka.
Tena tena.
Wanachukua, wanaweka.
Weka hapa.
Asante Mwenyezi Mungu. Asante Mwenyezi Mungu. Umetupeleka mchaka mchaka salama. Umepeleka mchaka mchaka salama. Tumepeleka ujumbe kwa raia wema. Tumepeleka ujumbe kwa raia wema. Kupambana rushwa ni jukumu letu. Kupambana rushwa ni jukumu letu. Naomba kila mwananchi. Naomba kila mwananchi. Liwe jukumu lake. Liwe jukumu lake. Tumeanza sisi watoto wa shule. Tumeanza sisi watoto wa shule. Ienee kwa watu wazima pia. Ienee kwa watu wazima pia. Tujalie tunapoenda madarasani. Tujalie tunapoenda madarasani. Wajalie walimu wetu. Wajalie walimu wetu. Watufundishe vyema. Watufundishe vyema. Tuelewe. Tuelewe. Wakijua kwamba. Wakijua kwamba. Sisi. Sisi. Ndio taifa la leo. Ndio taifa la leo. Ndio viongozi wa baadaye. Ndio viongozi wa baadaye. Ndio marais. Ndio marais. Wabunge. Wabunge. Walimu. Walimu. Askari. Askari. Kila namna. Kila namna. Iko kwetu. Iko kwetu. Wajalie wazazi wetu.
Wajalie wazazi wetu.
Watutunze vyema.
Watutunze vyema.
Tufikie malengo yetu.
Tufikie malengo yetu.
Mwenyezi Mungu tusaidie.
Mwenyezi Mungu tusaidie.
Mtazamaji wa Jina TV, hivi ndivyo wanafunzi wanaondoka kwenye uwanja wao wa mazoezi. Kama unavyoona basi hapa niko Nyansha Primary School na hawa ni walimu ambao wanaendelea kufanya nao mazoezi hawa wanafunzi. Hongera kwa mazoezi.
Asante.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth James.
Unafikiri kwa nini mnafanya mazoezi?
Kwa sababu tunaimarisha mwili.
Uko darasa la ngapi?
La sita.
Unaitwa nani?
Theobald Tadeo.
Unasoma darasa la ngapi?
La sita.
Wewe unafanya mazoezi, si ndio?
Ndio.
Unafikiri wewe unafahamu faida za kufanya mazoezi?
Ndio.
Kama zipi?
Kwanza unajenga mwili, unaondoa magonjwa nyemelezi. Mfano kama kichocho, yani hakiwezi kukushika kwa haraka. Unakuwa unaviondoa ondoa kwa njia ya mazoezi.
Unafikiri kwa nini wewe kama mwalimu mkuu unafanya mazoezi kila siku asubuhi?
Nadhani mazoezi ni muhimu kwa afya. Na ndio maana tunahakikisha afya za watoto wetu hawa zinaimarika kupitia mazoezi.
Nikifanya hesabu naona kama ni kilomita 5 5, kama mnakimbia kilomita 10 hivi. Unafikiri hii inawajenga wanafunzi kwa kiasi gani?
Awali tulianza, hatukuanza kwa kilomita 5 kama unavyofikiria. Tulianza kwa kilomita moja moja kwa takriban kila baada ya mwezi mmoja tukimbia kilomita 1, lakini jinsi watoto walivyokuwa wakizidi kuzoea hali hii ya mchaka mchaka, tulijikuta tunasogeza kilomita mpaka leo hii tumefikia umbali wa kilomita 5. Kwa kweli najivunia kwa watoto hawa. Tangu nianze zoezi hili la mchaka mchaka kwa shule hii sijapata tatizo lolote la mtoto kufaint down au kupata tatizo lolote.
Wewe kama mwalimu mkuu, kwa nini usiamke tu unafunga tai, unavaa suti vizuri, unawahi kazini mpaka unaamka unakuja hapa?
Ni kushukuru kwa swali lako zuri. Ni kwamba nazingatia sana juu ya umuhimu wa mazoezi kwa watoto. Tukisema tulale watoto hawa ili waweze kufanya shughuli zao, wanatutegemea sana sisi walimu, na maelekezo yote wanayategemea kutoka kwa walimu. Leo hii nikisipowaambia tukimbie, hatuwezi tukawaruhusu wakimbie. Na wakati mwingine hata tukisema tuwaruhusu wakimbie, ajali ni nyingi sana barabarani. Ukiangalia changamoto hii ni masika, tunalazimika kutumia barabara kubwa ya lami kwa sababu barabara za mtaani tulizokuwa tukizitumia awali kwa sasa zina matope na madimbwi ya maji.
Wewe ulianza ukiwa ni mwalimu mkuu hapa shuleni?
Hapana, mimi kwa ajili yangu nimeanza mwaka 2014 nikiwa mwalimu wa kawaida shule ya msingi Kiganamo iliyoko hapa Kasulu mji, lakini tarehe 17 mwezi wa 3 nilipata kuteuliwa kuwa mwalimu mkuu wa shule hii. Lakini licha ya kuteuliwa kuwa mwalimu mkuu sikuona kwamba cheo hiki kingeweza kunibana sana kushiriki na watoto katika mazoezi hususan mchaka mchaka.
Inawezekana labda mwalimu, ndoto zako ulikuwa wewe mwanajeshi, lakini baadaye ukawa mwalimu.
Kwa kweli umenigusa sehemu yangu. Kwa awali kabisa nikiwa nakuwa, ndoto zangu zilikuwa niwe mwanajeshi. Na ukipitia interview mbalimbali zilizofanyika za kuwatafuta watu kujiunga na JKT, ukienda Tabora utakuta jina langu liko pale. Nilijaribu kufika maeneo mbalimbali, lakini hali ya afya haikuwa rafiki kwa kipindi kile, ikapelekea nikawa na fail katika interview mbalimbali. Lakini ndoto zangu hata leo hii nikipata nafasi mimi ya kwenda jeshini naenda.
Kwa niaba ya walimu wakuu wote shule zote za primary na sekondari, najua kitu hiki kimeshaondoka kabisa kwa muda mrefu, wanafunzi wengine wakimbii mchaka mchaka. Ni kwa muda mrefu sasa, na mimi mpaka nakutafuta wewe ama natafuta mchaka mchaka huu ni kwa sababu nimeona utamaduni huu umepotea. Nafikiri kwa niaba ya walimu wote wa shule za msingi, walimu wakuu na walimu wa kawaida, ungependa kuzungumza neno gani?
Kwanza nizungumzie swala moja tu kwamba swala la mchaka mchaka ni waraka wa serikali. Ni maelekezo kutoka serikalini kabisa kwamba vyuo vya kati, nikiwa na maana ya vyuo vya walimu na vyuo vingine ambavyo viko katika muundo wa vyuo vya kati, shule za sekondari na msingi, serikali kupitia Wizara ya Elimu inatuhimiza watoto kushiriki mchaka mchaka. Kwa hiyo wito wangu kwa walimu wenzangu Tanzania nzima, hebu turudishe utamaduni uliokuwepo hapo zamani, watoto waweze kupata mchaka mchaka asubuhi. Maana mtoto anapopata mazoezi yale ya asubuhi ya mchaka mchaka, hata kama ni kwa kilomita chache tu, inamjenga kiakili na inamfanya mtoto anapoingia darasani awe tayari kupokea kile ambacho mwalimu anafundisha, kwa sababu tayari mwili wake unakuwa umeshachangamka. Kwa hiyo nitoe tu wito wangu kwa walimu wote kwamba tusiwaache watoto. Watoto wanahitaji sana mchaka mchaka, lakini wamekosa usimamizi.
Kuna uhusiano gani kati ya taaluma na mazoezi?
Niseme kwamba kwanza kupitia mazoezi ubongo wa mtoto unakuwa uko active kupitia mazoezi. Kwa hiyo hata ukiangalia maeneo mbalimbali, shule mbalimbali ambazo watoto wanashiriki sana michezo, lazima watoto wale utakuta kabisa hata uwezo wao wa kufikiria unakuwa uko juu. Na kitendo cha kufanya mazoezi kinawafanya watoto waweze kujikinga na maradhi. Unajua, kupitia kujikinga na mtoto anapopatwa na maradhi inamfanya mtoto aweze kushindwa kushiriki shuleni kwa kuwa na mahudhurio hafifu. Kwa hiyo tunavyoendelea kufanya mazoezi na watoto, tunawakinga na maradhi yanayowafanya kuwa wahudhuriaji wazuri shuleni. Kwa hiyo mtoto atashindwa kuhudhuria shuleni kwa sababu nyingine, lakini si magonjwa haya ambayo tunaweza tukayatibu kwa kupitia mazoezi.
Watu wa sawa. Watu wa kushoto, geuka. Hey! Ajua.
Ndio.
Inakuwaje kwanza mpaka nimekuona kwenye mchaka mchaka wa wanafunzi? Yaani kwa nini?
Mimi kwa kweli nina morali toka jeshini nilipokuwa nikijifunza chuo cha jeshi la akiba Mgambo Bwiru Mwanza. Kwa kweli tangu nikingali huko nilikuwa najifunza sana, lakini sana nilijaliwa kuwa mkimbiaji mzuri na mpenda mazoezi. Kila siku nilikuwa nakimbiza mimi wale vikuruti upande wa jeshi la wananchi. Ndio.
Kwa hiyo wewe kwa maana nyingine wewe ni mgambo ama ni mkufunzi wa mgambo?
Mimi ni mgambo pia ni mkufunzi wa mgambo.
Kwa hapa Kasulu. Unafikiri kuna migambo wangapi ambao wako kama wewe?
Kwa kweli hivi vyeo vya junior NCO kozi huwa ni wachache, wapo wachache kulingana na enzi zile tulikuwa tunachukuliwa kwenda kujifunza. Kati ya watu 200 katika wilaya mlikuwa mnatoka watu 7, na mkitoka basi wengine kuja kurudi awamu nyingine na kuwa ni tatizo. Kwa hiyo kwa sasa hivi hizo nafasi ni kama hazitokei tokei mara kwa mara. Ndio.
Kwa shughuli hiyo ambayo unaifanya kila siku, mnaamka saa 1 kamili alfajiri mnakimbia na watoto. Kuna maslahi yoyote ambayo unayapata hapa kupitia shule?
Kwa kweli sina maslahi nayoyapata sana, ila isipokuwa nauiwa sana, huwa najisikia sana kukimbia mchaka mchaka na kufundisha watoto, yani jeshi la ukakamavu ndani ya shule.
Unafikiri kupitia wanafunzi hawa ungependa kutoa ujumbe gani?
Ujumbe ninaotoa ni kwa kweli, ili hawawezi kujua ndoto zao zinaishia wapi, ili waendelee kuwa wakakamavu, kwa sababu ndiyo taifa la kesho tunalitegemea kwa hawa watoto.